Yes, leo nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tuna vingi sana ambavyo tunavizungumza. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Habari bwana za Jumatatu.
Niko vizuri, nashukuru Mungu sana.
Shwari kabisa.
Wewe shwari, niko vizuri. Niambie.
Bwana, tunazungumzia matokeo yaliyopita hivi sasa, makundi yalivyo, ugumu. Tukianzia upande wa kundi la Young Africans, na tunaanza Young Africans kwa sababu Ibrahim AMBOKILE uliipa 50% mchezo dhidi ya FAR Rabat. Mchezo bwana, Young Africans ameenda amepigwa kule ugenini akiwa bila mashabiki. FAR Rabat anapata alama 3 dhidi ya Yanga, kundi linakuwa gumu. FAR Rabat mchezo wa mwisho anacheza na Al Ahly, Young Africans anacheza na JS Kabylie. Kibarua kizito kwa Young Africans, unamuona akitoboa
Kwanza Yanga ndio timu pekee ambayo imekuwa na mechi ngumu zote kuliko timu yoyote Tanzania ligi ya mabingwa msimu huu. Yes.
mechi ngumu zote,
Narudia. Yanga ndio timu pekee ligi ya mabingwa msimu huu imekuwa na mechi ngumu kuliko timu yoyote. Kama unaona nakudanganya, ichukue Simba iweke kundi la Yanga. Haiambulii hata sare. Ndio uhalisia. Kwa sababu kundi la Simba ni bovu kuliko kundi la Yanga. Niliwaambia mapema. Kundi la Yanga ni gumu kwa sababu na Yanga iko ndani. Lakini mtu ambaye akafungwa mara 6 mfululizo akawa anabisha. Unaelewa vizuri? Kwa ukisema mechi ya ile ilikuwa ni ngumu, mechi ngumu kwa Yanga zimeanza kuanzia mechi ya kwanza. Raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi.
mechi nzito.
Unanipata ninachosema? Washabiki kuwepo au kuto kuwepo haisaidii chochote kwenye pichi ndani. Mimi niliweka 50% kwa Yanga, 50% kwa FAR Rabat kushinda, kwa sababu niliona ugumu wa mechi na kila mmoja ameona, si ndio? Yuko ambaye alikata tamaa kuona mbona goli alipatikani, kaenda kulala. Dakika 83 tena kwa mbinde, one mistake one goal. Na ugumu wa ile mechi niliiona mapema, na ndio maana ikawa ni mechi kuanzia dakika ya kwanza mvua mpaka dakika ya 90. Sio, unaelewa vizuri ninachosema? Kwa ambacho nilikisema awali, sio kana kwamba nilikuwa nabahatisha. Nilijua ubora wa FAR Rabat, ubora wa Yanga. Nikasababisha shilingi hapa naipa 50, huku naipa 50. Sio, unaelewa vizuri? Of course ziko mistake ambazo Young Africans walizifanya. Unaelewa vizuri? Mistake ni zipi? Nilisema mapema, Yanga ili ifanikiwe kushinda inapaswa kupunguza makosa na kutumia nafasi. Nilisema Yanga imepata nafasi nzuri kuliko FAR Rabat. FAR Rabat imepata nafasi moja ya maana wakaitumia. Yanga ilipata nafasi tatu imeshindwa kutumia. Unaelewa? Nilikwambia mapema kwamba ni mechi ambayo inaipa 50 kwa 50 Yanga kushinda, FAR Rabat kushinda, kulingana na ubora wa hizi timu zote mbili. Na nikatoa rai kwa Yanga ipunguze makosa kwenye maeneo gani. Na ndio maana unakuja kuona Dube kapata nafasi mbili ambazo zinahitaji composure kwenye box. Akatandika ya kwanza kagonga nguzo, ikaja rebound tena akapaisha. Unaelewa vizuri? Clement Mzize anakwenda kuingia, si ndio? Akapaisha. Maana yake nini? Walikosa composure kwenye 18 yard. Ni mambo ambayo niliyasema awali. Sijui unanielewa vizuri? Ehe. Kwa ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Lakini ukweli sio pingika. Timu ambayo imecheza mechi ngumu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hili ndio kundi liliitwa kundi la kifo kulingana na ukubwa wa Al Ahly, ukubwa wa vikosi vyote pale. Kwa sababu unakuja kuangalia kundi la Yanga ndilo kundi ambalo kila timu inaongoza kufanya vizuri, ina historia ya kufanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani kwao. JS Kabylie ambayo ni kibonde kwenye kundi mpaka dakika hii ndio mabingwa wa kihistoria Algeria. Unakuja Al Ahly, si ndio? Unakuja kuona Young Africans. Ukiondoa FAR Rabat, kilichowasaidia ni investment yao waliokuwa nayo ya nguvu, ni klabu kutoka kaskazini. Lakini kwa asilimia kubwa ni moja kati ya timu giant. Naelewa vizuri? Ndio maana nilisema mapema kabisa Ili Yanga ishinde, iache 1 2 3. Nilisema au sikusema? Sasa
Tukiangalia nafasi ambazo amezipata Prince Mpumelelo Dube, kuna haja ya kulaumiwa ikiwa Depu alianza na kufanya kitu.
ukiangalia wakati Depu ameanza kipindi cha kwanza, mpango kazi wa Yanga ulikuwa sio wa kufunguka, ulikuwa ni wa kujilinda zaidi. Unanielewa vizuri? Kwamba wote waanze kukaba kwanza kwenye mid block au kwenye low block kulingana na movement ya game inavyokwenda. Na ndio maana ukuona Depu akiwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanyaje, kuitazama lango la mpinzani. Laiti kama ule mpango ungekuwa mzuri kipindi cha pili, Depu kaingia, si ndio? Mimi nami nafasi ambazo amekosa Dube, Depu asingekosa. Alikuwa anatia kamba. Dube ni mshambuliaji mzuri kuilinki timu, sawa, ila Dube ana changamoto moja ya kutumia nafasi. Ligi ya mabingwa kwenye mechi za kuamua hatima ya timu unapaswa kuwa na composure kubwa sana. Na hili nalisema na ni kuelekea mechi ya JS Kabylie. Bado anapaswa kupambana katika eneo hili. Ambacho kilimiss Dube ana miss composure. Ila kunyumbulika na timu, hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Dube kwenye kuondoka na timu inapokwenda kushambulia. Wana Yanga wataka timu iscore. Sawa, unaondoka na timu, mbona uscore? Kwa ni kitu ambacho naweza nikamshauri Dube, anapaswa kukiboresha hicho. Ana uwezo mzuri wa kuilinki timu. Lakini next nini kinakwenda kutokea? Maanake anapaswa kuongeza composure, utulivu kwenye maamuzi. Iko namna hiyo.
Tukiangalia kwa upande wa Pacome Zouzoua kwenye ile game ilikuwa inamlazimu kocha kumfanyia sabu mapema,
Of course naweza nikasema ingemlazimu, lakini pia kuna kitu ambacho kocha alikitazama kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji mkubwa sana. Na kama uliona vizuri, walimfanyia marking kwenye mechi ambayo walikutana nayo awali. Pacome Zouzoua ndiye mchezaji alikuwa hatari kwenye mechi ya FAR Rabat ya awali. Pacome Zouzoua alikuwa anatembea na wachezaji wangapi wa FAR Rabat? Ukiangalia kuna mabadiliko ya homework. Kocha wa FAR Rabat alichokifanya ni kuisoma Yanga kwenye maeneo muhimu. Na kocha wa Yanga alichokifanya yeye Pedro ni kumfanya Pacome Zouzoua asiwe na kazi maalum, awe anazurura maeneo mengi. Wakalisoma hilo, na ndio maana wakawa wanampelekea pressure watu watatu, wawili wanakwenda kumkaba mtu huyu. Mchezaji anayekabwa na wachezaji zaidi ya watatu sio level ya kawaida, ndo Pacome Zouzoua. Unaelewa vizuri? Ila kwa mtu ambaye amecheza mpira wa kujitolea na ni muhuni kwenye maiki, atazungumza ujinga tu. Yes, huo ndio uhalisia. Pacome Zouzoua amefanyiwa homework na FAR Rabat mechi ya awali. Pacome Zouzoua ukimwangalia hajawa na kiwango kibovu kwenye mashindano haya. Ukimuona siku amepotea, sio amepotea kwa bahati mbaya, anachungwa na opponent. Eleweni Kiswahili.
kumtengenezea kamati ya ulinzi.
Yaani Pacome alitengenezewa tume ya uchunguzi, tume. Lakini sio mchezaji mbaya. Wewe sasa kachoka, takutana hapo Machi mosi.
Kalkuleta vipi chuma cha Mjerumani zinaruhusu unaiona Young Africa, maana kalkuleta zinaanza kugoma,
Sasa mimi sio mtu wa mambo ya hovyo ya namna hiyo. Sawa? Mimi nachotaka kukisema ni on pitch. Yanga inatakiwa kutumia nafasi basi. Eti baba za calculator, hayo kaulizeni wahuni wa mpira, ila sio mimi chuma.
yaani ikimaanisha uwezekano wa kufuzu robo finali bado upo.
Maana nikasema Yanga inapaswa kufocus na mechi yake basi. Wali ukiona unamuombea mabaya mpinzani wako hujiwezi. Ni yale yale. Yanga inapaswa kudili na mechi yake. Inapaswa kutumia nafasi zake ambazo inakwenda kuzitengeneza. Lakini kwa sababu calculator unamuona, hapa ishinde kwanza.
Sasa ndio ipofikia hivi sasa, wameshindwa kufunga mechi iliyopita, hivi sasa kalkuleta
Kwani mechi kati ya Yanga na timu nyingine, timu ambayo ina hatima ya kwenda ni ipi? Kwenye kundi, kwenye makundi yote. Haya. Ukiliangalia kundi la Yanga, Kwa nafikiri FAR Rabat na mechi ndogo? Ina mechi ngumu tu. Ndio maana nikasema mimi sitaki niwazungumzie FAR Rabat. Wanajua walichokifanya, si ndio? Wana mechi ngumu tena ni ya kisasi kulingana na fujo ambazo waliwafanyia Al Ahly. Ndio maana nikasema hapa wawakilishi wetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga Afrika, ligi ya mabingwa, si ndio? Wanapaswa kufocus na mechi yao. Unaelewa vizuri? Lakini akifungwa mbili kule FAR Rabat huku, wewe hata ushinde hata goli moja. Haya mambo ya kizamani. Shinda mechi yako. Hata kama ikishinda, wewe hapa unashindaje?
Unaweza ukashinda afu ukawa umo.
Yes, ni heri ushinde. Wewe shinda haumo, si unakuwa na alama 8. Kwani Yanga ikishinda dhidi ya JS Kabylie kufikisha alama 8, kuna timu itaifikia Yanga ligi ya mabingwa Tanzania kufikisha alama 8? Sasa ndio maana nikasema wanapaswa kufocus na mechi yao.
Chuma, lakini unachofocus kwamba umetoboa kwenda robo finali. Sasa hivi kama mpinzani labda Simba, yeye anachotaka kuona kwamba umefuzu.
Utofauti wa viongozi wa Simba na wa Yanga ni kitu kimoja. Viongozi wa Simba wana mihemko. Sawa? Nitakuja kuzungumza vizuri hapa. Yanga walishaweka mapema kupitia rais wao. Malengo yao yalikuwa ni kufika hatua gani?
Chuma, makundi.
Tunamnukuu sosi. Alisemaje?
Kucheza makundi.
Sasa kwa hii ambacho wanachokifanya Young Africans ni extra. If kinatokea kuendelea mbele, wanaendelea. Na ndio maana unaona intensity ya hatua makundi aliyokuwa nayo. Unaelewa vizuri? Najaribu kuangalia intensity ambayo Young Africans wameitoa hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Intensity ile wakutana na Simba wanafungwa mechi zote. Na kuelekeza. Unaelewa vizuri? Hawa hawa walisema hii timu haitoambulia alama yoyote. Unakumbuka? Sasa kwa nikirudi mimi nikosa. Rais wao aliwaambia sisi target yetu makundi. Unaelewa vizuri? Sisi tukacheze makundi tu, ila ikitokea hakuna shida. Sasa mimi niende sema nianze kuwapangia mimi kiongozi wa Yanga.
Lakini inaonekana kwa usajili huu ambao wamefanya wakina Okello wakaongeza kina Depu, dhahiri shairi walikuwa wanataka kwenda kucheza robo finali.
Hawajakwambia. Hawajakwambia. Kila timu inafanya usajili kuboresha timu yake. Sawa? Umeona baada ya kuingia hatua ya makundi Yanga wamekuwa wanataka robo finali. Kila timu iliweka malengo yake wazi, unakumbuka? Simba alisema hatua gani anataka kufika? Haya, wamefika nusu finali. Uone kani aibu hiyo? Sio, unaelewa vizuri? Kwa Yanga hawakutangaza tunamleta Depu na Okello twende nusu. Wao walishaweka sisi mipango yetu ni hapa. Ndio utakuja kujua utofauti wa harakati na mikakati. Ndio hili hapa.
Tofauti wa harakati na mikakati.
Na mikakati Wenye mikakati walisema sisi hata tufanye maboresho gani, si taka tufike hatua makundi.
Kuna timu
Wenye harakati wakasema nataka nusu finali. Umeambulia alama 2 mpaka dakika hii.
kwa harakati hazijawahi kuzaa mafanikio.
Ndio useme wewe sasa. Ndio useme wewe sasa. Mimi mwandishi lazima uangalie sosi wako amesema nini. Sosi amesema hatua ya makundi. Na ukweli Yanga hatua ya makundi haijacheza mpira wa kitoto. Sheke. Haijacheza mpira wa kitoto. Imecheza vizuri sana na imekutana na wapinzani ambao wako very active. Unaelewa vizuri? Lakini wewe umesema nusu finali. Umefika. Karibu sana.
Lakini pia anachokiposti msemaji Ally Kamwe, kuna kibonzo amekiposti akasema tutawaonyesha hiyo siku ya Jumaa ya weekend ambao watacheza. Yaani inaonyesha kabisa hapa wanaitaka robo finali, wanaenda kufanya maangamizi kama waliofanya kipindi kile na Belouizdad.
Mimi sijawahi kumpuuza afisa habari yoyote kwa sababu najua ni kazi yake. Ally Kamwe hata promote anavyo promote ni kazi yake. Unaelewa vizuri? Ndio maana mara kadhaa mmekuwa kunioji kuhusiana na Mediali. Mbona anakuwa na promote wachezaji mwisho wa siku hawaleti kile kitu ambacho amepromote? Nimekuwa nimewajibu nini? Ni kazi yake. Si ndio? Kwani Ally Kamwe anacheza namba ngapi? Kwa kama ni hivyo, Ally Kamwe anaisemea taasisi, lazima uweze ukaacha taasisi yako hiyo kinyonge. Mimi siwezi kumpuuza katika eneo hilo. Ni kazi yake. Hata kama ungekuwa ni wewe, uweze ukasema jamani sasa tumefungwa na FAR Rabat, shule yetu imeishia hapa.
Lakini Lakini sasa hivi mashabiki wanachotaka kusikia kwamba wakitiwa moyo kwamba hapa tunaenda tunampiga goli 3 JS, tunaenda robo finali.
Washabiki wa Yanga hawapaswi kwenda kwenye mechi ya JS Kabylie na matokeo mfukoni. Sawa? Hali itakuwa ngumu kwa sababu JS Kabylie sio timu ya kawaida. Unaelewa vizuri eh? Sawa, umetoka na JS Kabylie suluhu kwake. Sawa? Watu wanapaswa kujua kitu kimoja. Timu nzuri popote napata matokeo chanya. Katika kitu ambacho kimewaangamiza Simba ni ile slogan kwa Mkapa toki mtu. Wewe unajua hicho kitu? Unatembea na mentality ya kipuuzi. She, timu bora inashinda popote. Umeona wale Al Ahly wameruhusu goli na Yanga. Umeona ule msako wake wa nyumba kwa nyumba. Wewe unaweza ile kitu? Ndio kwanza unaingiza mabeki, magoli yasiwe mengi. Lakini umewaona wale jamaa? Umewaona? FAR Rabat na Yanga uliwaona Zanzibar? Ile mechi mpaka Yanga wanaomba mechi iishe. Ndio maana Lisa kuwa na timu bora. Unaelewa ninachosema? Popote unashinda babu. Lakini haya masuala ya kipuzi kwa Mkapa toki mtu na alama mbili.
Unaandama sana Simba.
Hapana, nazungumza uhalisia. Changamoto iko hivi. Unayoyasema wewe ni sahihi. Nikiyasema mimi ambao umeyasema wewe naonekana na makosa. Kwani Simba ikusema slogan yao kwa Mkapa toki mtu?
Hiyo ilikuwepo.
Sasa kumbe. Kwa hiyo nikisema mimi ni kosa.
Wakati wa mpito watu walikuwa hawatoki kweli pale.
Sikiliza, wametoka wengi tu mbona? Kwani kipindi cha slogan hiyo, kwani Simba slogan hiyo ameiacha?
Siku za hivi karibuni sijaisikia.
Simba msimu amekutana ubaya ubwela kweli ujue, alama mbili. Ubaya ubwela mfanya kazi. Alama mbili. Hii ndio maana lisa ubaya ubwela. Unaondoka na alama mbili. Ubaya ubwela part 2. Unaondoka na alama mbili.
Yes, tumezungumza vingi sana na chuma cha Mjerumani. Unaweza tuachia komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok JRMTV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana leo hii unapofika pale mkoa wa Dodoma, ambapo utapata accommodation nzuri sana, utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao, lakini wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye unahitaji kuenjoy na familia yako, ndugu jamaa, una party fupi pale, basi wana swimming pool kubwa pale na wanakuwa weekend wanaandaa pool party. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.